Tuondoke Machakos tufululize hadi kwenye gatuzi la Kisii ambapo vyama vya wahudumu wa afya katika gatuzi hilo vimetoa makataa ya wiki 2 kwa maafisa wa usalama kuwakamata na kuwashtaki washukiwa waliovamia hospitali ya gatuzi hilo na Nduru kuwadhulumu wafanyikazi, na sivyo watachukuliwa hatua ambazo hazijabainishwa. Maafisa wa vyama hivyo waliokosoa maafisa wa polisi wa eneo hilo kwa madai ya kuzembea kazini na wakaapa kususia kazi hadi swala hilo litakaposhughulikiwa.
Akiongea na wanahabari, mwenyekiti wa chama cha wauguzi tawi la Kisii Eric Rioba alitishia kuwasilisha malalamishi kwa Inspekta Jenerali wa polisi kuhusiana na kusita kwa maafisa wa polisi katika eneo hilo kushughulikia swala hilo. Alitaja shambulizi hilo kuwa kudhalilisha sekta ya afya na akawataka wakazi wa eneo la Mugirango Kusini kuomba msamaha.
We must have a public apology from the people of Nduru and South Mugirango.
Rioba alisema kwa kuzingatia hali ilivyo kwa sasa, wahudumu wa afya wataridhika na mipango ya kuimarisha usalama ya mradi wa nyumba 10 badala ya maafisa wa polisi.
If the county commissioner cannot do arrest within 48 hours, will give unspecified actions against his office, not limited to, but including petitioning his recklessness in terms of handling security issues within Kisii to the Inspector General of Police, Japhet Koome.
Afisa wa chama cha maafisa wa utabibu tawi la Kisii Lazarus Oboge aliidiriki serikali ya kaunti kuwapeleka wahudumu tofauti wa afya katika hospitali hiyo, kwani wale walioko kwa sasa hawajaridhishwa na mikakati ya usalama iliyoko. Alisema waliotekeleza shambulizi hilo walinaswa na kamera za CCTV na hivyo kuwarahisishia maafisa wa polisi juhudi za kuwasaka.
In the next 2 days, if there is no arrest that will be made in that place, if the OCS is not going to investigate and arrest those people who are seen.
Matibabu hadi hospitali nyingine ambapo walimjeruhi mhudumu mmoja wa afya.